Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa serikali ipo mbioni kuifanya taaluma ya ualimu kutambuliwa kisheria baada ya kukamilika kwa mswada mpya wa elimu unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni, huku akipiga chapuo kwa walimu kuunga mkono juhudi hizo. Akizungumza na walimu Agosti 28 wakati wa kufunga mafunzo ya uimarishaji wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu KKK kwa walimu wanaofundisha madarasa ya kwanza na pili kutoka mikoa ya Dar es Salaam, ambapo mafunzo hayo yamenufaisha walimu 35,248 tangu kuanza kwa mfumo huo mwaka 2015.
Muiunge mkono serikali katika kuhakikisha kwamba tunaunda bodi ya utaalamu wa walimu kwa sababu ina lengo ya kutambua ualimu kama taaluma na utaalamu, na ina lengo kuu ya kulinda hadhi ya mwalimu. Tunataka ualimu utambulike kama taaluma na utaalamu.
Mtendaji mkuu wa ADEN Dr. Siston Masanja akataja namna serikali inavyoweza kuwajengea uwezo walimu na maarifa.
Kumekuwa na changamoto nyingi ya wakati fulani unakuta wanafunzi watoto wetu wanahama kutoka darasa la pili bila kusoma bila kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa maana nyingine, serikali sasa ikaona kwamba kuna haja ya kuimarisha nguvu zaidi kwenye ufundishaji ngazi za chini ili hawa watoto wakishajua kusoma na kuandika na kuhesabu, wakifika darasa la tatu ni rahisi kupambana, ni rahisi kuelewa masomo mengine kiurahisi.
Kwa upande wa mmoja wa wakufunzi wa mafunzo hayo Lilian Kazenga amesema mafunzo hayo yanalenga kuwaongezea ujuzi walimu ili kuweza kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoingia darasa la tatu na madarasa mengine kutojua kusoma na kuandika na kuhesabu.
Kwa kuanzia, tulianza kuwafundisha maana ya mtaala, muhtasari na vipengele vilivyoko katika muhtasari. Baadaye tuliingia katika uwezeshaji wa muhtasari katika mahiri zote tano, ambapo mahiri tulianza na mahiri ya kusoma, kuandika, kuhesabu, stadi za afya na mazingira, pamoja na kuendeleza sanaa. Kwa ujumla, walimu hawa tuliwapitisha katika kuchambua miutasari yote hiyo mitano, waliweza kuchambua. Tuliweza vile vile kuandaa zana, mbinu za kufundisha, na pamoja na kufundisha walifanya ufundishaji wa mfano katika siku zote hizo 9.
Mmoja wa walimu walionufaika na mafunzo hayo Catherine Kitalima akataja namna atakavyotumia kuimarisha elimu kwa wanafunzi wa madarasa ya kwanza na pili.
Kwa kweli mafunzo haya yametusaidia sana walimu.
Tulikuwa hatujui vizuri kuhusu mtaala huu mpya, lakini
Tulikuwa hatujui vitu vingi, lakini sasa hivi tunajua kila kitu, tunajua jinsi ya kuandaa mitaala, maazimio, maandalio. Tulikuwa hatujui vizuri kuhusu mtaala huu mpya, lakini sasa hivi tutaenda kupambana na kuiboresha elimu. Elimu itakuwa juu.